DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza lakini ni habari kwa ufupi. Msomaji ni Babu Abdalla. Netanyahu na Biden wajadili maendeleo yaliyopigwa katika mazungumzo ya kusitisha vita katika ukanda wa Gaza. Zelensky asema yuko tayari kuwarejesha nchini mwao wanajeshi wawili wa Korea Kaskazini waliokamatwa katika uwanja wa vita. Mawaziri wa Umoja wa Ulaya kukutana ili kujadili kulegeza vikwazo dhidi ya serikali ya Syria. Habari kamili. Washington. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amezungumza na Rais wa Marekani Joe Biden kuhusu maendeleo yaliyopigwa kuhusu makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Israel na kundi la wanamgambo la Hamas. Makubaliano hayo pia yanalenga kuachiliwa huru kwa mateka wanaoshikiliwa na Hamas katika ukanda wa Gaza na Wapalestina waliopo katika magereza ya Israel. Netanyahu amemwambia Biden kuhusu jukumu aliloipa timu inayoshiriki mazungumzo hayo mjini Doha ili kuendeleza juhudi za kuachiliwa huru mateka, na pia amewashukuru Biden na rais mteule Donald Trump kwa msaada wao katika kufanikisha hilo. Ikulu ya Marekani imeeleza kwamba Biden na Netanyahu walijadili juu ya mazungumzo yanayoendelea mjini Doha na kuachiliwa kwa mateka kwa kuzingatia mpango wa kusitisha mapigano uliowasilishwa na Biden mwezi Mei mwaka uliopita. Kulingana na taarifa ya ikulu ya Marekani, viongozi hao wawili walizungumza pia kuhusu mazingira ya kikanda yaliyobadilika kufuatia hatua ya kusitishwa mapigano nchini Lebanon, kuanguka kwa utawala wa Assad nchini Syria na kudhoofika kwa ushawishi wa Iran katika ukanda huo. Beirut. Israel imefanya mashambulizi ya anga nchini Lebanon ikilenga ngome za kundi la Hezbollah maeneo ya mashariki na kusini mwa nchi hiyo. Shirika la habari la serikali ya Lebanon limeripoti kuwa Israel imeshambulia maeneo ya mji wa Janta katika mkoa wa mashariki wa Baalbek pamoja na maeneo ya kusini karibu na Nabatieh. Hata hivyo, hakukuwepo ripoti za majeruhi. Jeshi la Israel limeeleza kwamba limezilenga ngome za kundi la wanamgambo la Hezbollah ikiwa ni pamoja na njia za magendo zinazotumiwa kusafirisha silaha kando kando mwa mpaka na Syria. Mashambulizi hayo yanaongeza mashaka juu ya mpango dhaifu wa usitishaji mapigano kati ya Israel na Hezbollah ambao ulianza kutekelezwa kuanzia Novemba 27. Unaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu inayokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW. Bonn. Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema yuko tayari kuwarejesha nchini mwao wanajeshi wawili wa Korea Kaskazini waliotekwa kwa mabadilishano ya kuachiliwa huru wafungwa wa kivita raia wa Ukraine walioko Urusi. Pendekezo la Zelensky amelitoa saa chache baada ya idara ya kitaifa ya ujasusi ya Korea Kusini kuthibitisha tangazo la siku iliyopita kwamba Ukraine imewakamata wanajeshi wawili wa Korea Kaskazini. Mamlaka nchini Ukraine imesema wanajeshi hao wawili walijeruhiwa vibaya katika uwanja wa vita wakati wakipambana na wanajeshi wa Ukraine katika eneo la Kursk nchini Urusi. Zelensky ameandika katika mtandao wa kijamii kwamba wanajeshi wa Korea Kaskazini ambao hawataki kurudi nyumbani na wanaoonyesha nia ya kuleta amani kwa kueleza ukweli kuhusu vita hivyo nchini mwao watapewa kile alichokiita fursa nyingine. Riyadh. Mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya wanakutana mwishoni mwa mwezi huu Januari ili kujadili uwezekano wa kulegeza vikwazo vilivyowekwa dhidi ya Syria. Hayo yamesemwa na mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas. Mwanadiplomasia huyo hata hivyo ameeleza kwamba kulegezwa kwa vikwazo hivyo kutategemea viongozi wapya wa Syria kutekeleza mchakato wa mpito wa kisiasa unaojumuisha makundi yote baada ya kupinduliwa madarakani kwa Rais Bashar al-Assad. Kauli yake ameitoa wakati wa mkutano wa wanadiplomasia wakuu wa Umoja wa Ulaya na Mashariki ya Kati uliofanyika katika mji mkuu wa Saudi Arabia, Riyadh, kujadili mustakabali wa Syria. Saudi Arabia imetoa wito wa kuondolewa vikwazo ambavyo vinatishia kuzuia juhudi za Syria kujikwamua baada ya karibu miaka 14 ya vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyosababisha vifo vya takriban watu 500,000 na kuacha nusu ya raia nchini humo bila ya makazi rasmi. Los Angeles. Maelfu ya watu waliolazimika kuondoka katika makazi yao kutokana na moto mkubwa mjini Los Angeles, Marekani, hawatarejea kwenye makazi yao kwa angalau siku 4 zijazo. Mkuu wa kikosi cha zimamoto wa Los Angeles, Anthony Marrone, amesema upepo mkali unaovuma katika eneo hilo kunamaanisha kwamba bado eneo hilo liko chini ya hali ya tahadhari. Mkuu huyo wa kikosi cha zimamoto ameongeza kuwa kwa wakati huu sio salama kwa watu kurudi kwenye makazi yao. Wazima moto wanaendelea kuudhibiti moto mkali ambao umesababisha vifo vya watu 24 huku wengine 16 hawajulikani waliko. Port Sudan. Maelfu ya watu wameukimbia mji wa Rawaba kusini mwa Sudan tangu mapigano yalipozuka wiki iliyopita kati ya jeshi la Sudan na kikosi cha wanamgambo wa RSF. Shirika la kimataifa la wahamiaji IOM limesema familia katika kata kati ya 1,000 hadi 3,000 zimeukimbia mji huo katika jimbo la Kordofan kaskazini ndani ya siku 5 pekee. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu iliyokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili.